Wa kuchuma
Inabidi ubadilike rafiki yangu. Maisha unaenda nayo sio kabisa, na Mungu hayampendezi. Hebu kuwa kama mimi rafiki yako, eh? Kumbuka maisha ambayo alikuwa anaishi mama yako kabla hajafa. Alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa ni mtu wa kupenda dini, alikuwa ni mtu wa kuwashauri wengine mazuri. Unaenda vibaya hivi, unataka kuitia aibu familia yako, kuonekana kwamba haijakufunza, haijakufundisha kukuelekeza katika maisha ya kidini, wakati rafiki yangu chuo umeenda, eh?
Kweli ndugu yangu, maneno yote hayo uliokaongea mimi nimeelewa, na wakati mwingine najutia sana nafsi yangu, kwa sababu mama yangu mzazi kabla hajafa alinikauzia sana kuhusu mambo ya pombe na kunieleza pombe hii inayokunywa haina faida katika maisha yako wala haina msaada wowote ule. Kanambia niachane mimi na pombe. Yaani leo ulokaja mimi wakunikumbusha mbali, unikumbusha marehemu mama yangu kabla hajazikwa katika ardhi hii. Kweli umekaongea maneno kweli, leo mimi amenigusa na kuona kweli pombe haina faida. Mimi leo naishi kaa kafiri, naishi kaa sina dini mimi, wakati mimi mtoto wa Kiislamu tena kuupe na kunywa pombe, ninajutia nafsi yangu. Mimi msaada wako nautaka kwako Bwana, ni dua nyingi tu niombea, na mimi leo hii kama kweli nkazaliwa na mwanadamu alokaumbwa na Mungu, basi leo hii mama yangu nakuahidi, hata kama unisikii huko uliko, mwanao tena pombe basi. Yaani mimi na Mungu, mimi na kitabu, msikitini zikati mimi mazima. Kwanzia leo mipombe sinywi. Pombe basi.